Mtazamaji wa Television Tumaini, karibu uweze kupata japo historia fupi ya kanisa hili la Bikira Maria Msaada wa Kristo Ndanda. Hii ni abasia ya Wabenediktini ambao ni makao makuu ya abasia ya Ndanda katika jimbo Katoliki Mtwara. Kanisa hili ambalo kwa sasa lina umri wa miaka 117. Basi tutasikia machache kutoka kwa mwenyekiti, lakini pia utamsikia Bruda huyu Benediktini mmojawapo ambaye ndio anayetunza mazingira kiasi kwamba ukifika Ndanda kwa kweli kama kuna utalii wa ndani unaweza kupata utalii wa ndani. Lakini utasikia pia bibi ambaye babu yake ndio alitoa eneo hili, anaitwa Bibi Bernadeta Joseph. Kwa hiyo Bibi Bernadeta Joseph babu yake ndio alitoa hili eneo kwa Wabenediktini hao kutoka Ujerumani, ambapo ndio walianzisha abasia hii. Kwa kweli ni pazuri, na utamsikia brother pia ambaye anaalika kama kuna vijana wa kiume ambao wanatamani maisha ya ubruda, maisha ya utawa wa kiume kwa kupitia shirika hili la Benediktini ambao moto yao kubwa ya Mtakatifu Benedikto ni sala na kazi. Hivyo basi nisikuchoshe, lakini usiache kusubscribe ili uendelee kupata mambo mazuri kama haya, kila tukiposti basi uweze kuyapata kwa urahisi zaidi. Asante.
Sasa tukae kwa hivi ili jua lisikuume. Mwenyekiti, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Pasco Maziku wa Huduma Familia Nyumba Aminifu. Nimefurahi kufika Ndanda, hasa hapa kanisa la Bikira Maria Msaada wa Kristo Ndanda.
Amina.
Sasa nitaomba ujitambulishe, halafu tuambie walau kifupi juu ya hili kanisa. Karibu.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Geoffrey Salvatori Mpunga, mwenyekiti halmashauri ya walei parokia ya Ndanda. Niko hapa katika uongozi. Mwaka huu ndio nimechaguliwa na walei. Kwa ni mwenyekiti mwenye umri mdogo kuliko wenye viti wote Jimbo Katoliki la Mtwara. Nina miaka 40. Kanisa letu kama unavyoliona, mazingira yetu kama unavyoyaona, kanisa letu hili jengwa na wamisionari wa Benediktini Abasia ya Ndanda, lakini ukishirikiana na walei wa parokia hii, wazee wetu wa zamani ambao walikuwa wanajenga kanisa hili kwa ajili ya utume katika parokia yetu ya Ndanda. Watu mbalimbali wameshiriki, lakini washiriki wakuu ni wamisionari wa Benediktini ambao wameshiriki kulijenga kanisa hili na ndio ambao wanaliendeleza mpaka sasa hivi katika parokia yetu. Na kama unavyoona mandhari hizi zikitunzwa na Blaza Harmony wa Abasia ya Ndanda. Huyo ndo kijana ambayo mahiri sana hasa katika mazingira katika Abasia hii ya Ndanda. Kwa tunashukuru sana na nashukuru sana kuonana na wewe, na kwa ufupi ndio mazingira yetu ya kanisa letu hili jinsi ilivyo.
Ndiyo.
Naam.
Na haya ni makao makuu ya Wabenediktini au
Kwa Abasia ya Ndanda kwa ujumla hapa naweza nikasema ndio makao makuu yao wa Benediktini. Hapa ndio sehemu ambayo wao waliona kwao itakuwa tulivu sana katika kueneza Injili, katika kueneza neno la Mungu, katika kuharisha waumini neno la Mungu.
Na sita labda.
Na sita ya nafikiri
Ambao ndo lilijengwa ili kanisa. Na sasa toka 2006 ni 2023, sasa miaka 17 zaidi.
ya
Kwa hiyo lina miaka 117.
naam.
Ase, umri mkubwa sana huu wa hili kanisa, na ni kanisa zuri kabisa.
Kanisa zuri, lina matunzo mazuri kama unavyoona.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kweli inatuletea yani kama ni sehemu ya pia sehemu ya utalii hasa kwetu sisi Ndanda.
Kabisa.
Ni sehemu ya utalii.
Ndiyo.
Kama unavyoona wanazidi kuboresha majengo, wanazidi kuboresha mazingira. Kwa kweli tunajivunia sana hasa sisi vijana ambao tumekuja kwa sasa.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumepewa lulu moja mzuri sana ambayo na sisi tunatamani tuendelee kuitunza ili vizazi vyetu na sisi waendelee kukuta hiki kitu ambacho sisi wazee wetu wametuachia.
Sawa kabisa. Wewe binafsi una umri gani wa ndoa sasa?
Mimi binafsi mpaka sasa hivi katika umri wangu wa ndoa 2014 nafikiri ndio nilifunga ndoa.
Ndio ulifunga ndoa. Okay.
Na sasa nitakuwa na miaka 9 Na miaka 9 ya ndoa.
9 ya ndoa. Nasema hongera sana. Hapo umeshavuka huko kwenye matatizo tatizo huko kwenye miaka mitano sita huko.
Nimevuka na nafikiri na mpaka sasa hivi nina familia ya watoto 4.
Ndio.
Na niko na mke wangu na yuko hapa kanisani pia. Leo tuna mtoto wetu anapata kitubio komunio.
Ndio. Ndio, komunio.
Lakini pia ni katika umri wa ndoa pia nina watoto ambao nasema nimewasimamia harusi wapatao 9 mpaka sasa hivi toka 2014
Ndio. Hongera sana. I see. Yaani kwa miaka 9 tu ya ndoa umesimamia ndoa ngapi?
9.
9. Kwa hiyo unaenda kila mwaka kuna ndoa unayosimamia.
Naam, naam, naam.
Unazaa watoto, ni kitu kizuri sana.
Naam, naam.
Na hakika wanaona kuna kitu ndani ya familia yako wewe na mke wako, na ndio maana watu wanatamani basi na nyinyi muweze kuwasimamia, ikiwezekana wao pia waweze kusimama kama ninyi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Naam, naam.
Ni kitu kizuri sana. Na una watoto wangapi umesema?
Mimi nina watoto 4.
Watoto 4.
Watoto wa kwanza kuwapata ni mapacha Salvatori na Salvina.
Ndio. Ndio.
Mtoto mwingine aliyosogea hapo baada ya hao kaja Salvanus ambaye ndio leo anapata komunio.
Komunio.
Mtoto mwingine anaitwa Geoffrey.
Aha.
Nimempa jina langu mwenyewe pia.
Jina lako mwenyewe Geoffrey. I say, wewe ni mwenyeji wa Ndanda.
Mimi ni mwenyeji wa Ndanda.
Okay.
Na babu yangu kihistoria amefanya kazi na wamisionari wa Benediktini wa Ndanda.
Ndio.
Alikuwa kwenye section ya umeme, lakini sasa hivi amefariki.
Ndio.
Alikuwa anaitwa Mzee Edwin Mpinga.
Ndio.
Kwa hiyo yeye pia alikuwa anaitwa Alfani Mtutuma, alikuwa Muislamu, lakini wa Benediktini ndio waliweza kumbadilisha kuwa Mkristo.
Ndio. Aha. Kumbadilisha kuwa Mkristo
Kwa hiyo sisi tumetoka kwenye vyanzo vya Uislamu, lakini sasa tumekuwa watu tuliokomaa kiimani zaidi.
vya Uislamu, ndio. Kabisa. Manake ndio misionari wenyewe kwamba umpeleke Kristo kwa watu hata ambao hawamjui ili wao pia waweze I say, basi tunawashukuru sana Benediktini ambapo sasa tunapata mwenyekiti kijana aliyetoka kwenye chimbuko la Uislamu, lakini kwa kazi uliyoifanya ya kimisionari wewe sasa ni kiongozi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Naam, naam. Sawa, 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 sawa.
Mimi nashukuru sana. Basi natamani mama akitoka na yeye tuweze kuongea pamoja walau mawili matatu.
Amina, amina sana, amina.
Asante sana.
Huyu anaitwa Brazamu, ni ndo mwana mazingira wa eneo hili.
Aha. Okay. Brother Amon, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Baba, habari ya uzima?
Njema kabisa. Mimi naitwa Pasco Maziku wa Utumwa wa Familia Nyumba Aminifu. Tunaomba jitambulishe, tuambie mawili matatu juu ya mazingira ya parokia hii ya Ndanda.
Ya, kwa majina ninaitwa Brother Amon Mbaga OSB, ni mtawa wa Abasia hii ya Ndanda.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya, mimi ndo in charge wa mazingira.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo nawakaribisha sana watu waweze kuja kufurahia mazingira, kufurahia uwepo wa watawa wa Benediktini wa Abasia hii ya Ndanda hapa kusini.
Ndiyo.
Ya, kwa hiyo tunawakaribisha sana, na wito wangu pia kwa watu wengine, tuyatunze mazingira ili na sisi yaweze kututunza.
Ndiyo. Ndiyo. Yaweze kututunza.
Ndio.
Maana hii ni dunia yetu wote, ni nyumba yetu sote.
Kabisa kabisa.
Wewe una umri gani wa maisha ya utawa?
Mpaka sasa nina miaka 10 ya utawa hapa Ndanda.
Na miaka 10. Yaani unamzidi mwaka mmoja tu huyu mwanandoa. Mwenyekiti wetu.
Ndio.
Ndio. Aha. Na unaonaje maisha haya ya utawa hapa, hasa wito wewe ulioitiwa? Kitu gani ambacho kimekufanya mpaka umefika hata hiyo miaka 10? Yaani hutetereki, unasonga mbele.
Ya, kikubwa ni kwanza, huu ni wito wangu, sikulazimishwa, nilichagua mimi mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hiari yangu.
Kwa hiari yako.
Kwa hiyo ninaufurahia wito wangu, ninafurahia kazi zangu. Kwa hiyo mimi daima huwa siachi kutabasamu.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo na ndicho kinachonifanya niendelee kuwepo hapa bila kutetereka, pasipo mahangaiko yoyote.
Ndio.
Na nafurahi kwa sababu hapa ninapoona Ndanda ni nyumbani, na ndio maana ninajitahidi kwa hali na mali niweze kuboresha mazingira kusudi tujisikie tuko nyumbani, na hata kama mtu akifika hivi leo akija hapa, kumbe ndo Ndanda na ipo kusini.
Ndio. Ndo Ndanda. Ndio.
Yeah, ni hivyo.
Labda tutumie fursa hii sasa uwaalike. Kuna vijana wengi inawezekana wanajisikia wito kuwa mabradha, wengine kuendelea labda kuwa na daraja takatifu la upadre, lakini unaweza kukuta wana sita sita hata hawajui waanzeje. Kwa mfano wanaotamani kujiunga na shirika hili la Wabenediktini wa Ndanda hapa wafanyeje?
Ya, kwa wale ambao wana elimu ya form 4 wanaalikwa pia, Lakini wao wanakuja wakiwa na cheti cha fani fulani, labda useremala, ujenzi, kilimo, mifugo, ualimu, hivyo.
Ndio.
Lakini kwa wale waliomaliza form 6 tunawapokea moja kwa moja. Yeah.
Okay. Na basi kama mawasiliano labda wakutafute wewe au sijui wafanyeje, manake na hakika atakayeona clip hii atatamani kusema hebu ngoja mimi jaribu, manake huwezi kujua.
Ya, kuna anwani ya mkurugenzi wa miito wa kwetu na pia kuna contact zake, lakini sio mbaya hata kama nikaweka ya kwangu.
Ndio.
Wakinitafuta mimi basi mimi ninawaunganisha na kuwapa maelekezo.
Utawapa maelekezo. Basi tupatie namba zako ili ikiwezekana basi mtu ajue hata pa kuanzia.
Basi namba yangu ni 0685 20 14 87.
Ndio.
Narudia 0685 20 14 87.
Asante sana.
Karibu sana.
Basi nashukuru mwenyekiti, nashukuru kwanza kwa kuniunganisha na huyu mwana mazingira anafuata Laudato Si movement ya Baba Mtakatifu Papa Francis.
Amina sana. Amina sana. Amina sana. Amina sana. Asante.
Basi asante sana brother.
Haya, asante sana.
Haya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tunampokea Yesu aliyekaa ndani mwetu, na sisi pia tunakaa ndani ya nani? Ya Yesu. Tunaelewana? Haya basi, mwisho kabisa niwatakie sherehe njema huko majumbani, wazazi pamoja na watoto hawa, basi muendelee vema katika sherehe hizo. Lakini basi Kama tulivyotangaziwa kwamba kuna nadhiri wiki hii, na kama tulivyosema kwenye misa, kuna matukio mawili, kuna msiba pamoja na nadhiri. Kwa hiyo tuendelee kumwombea mzee wetu huyu, wengi tunamfahamu Abati Sigifrid. Kwa hiyo tuendelee kumwombea ili Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake huko mbinguni. Lakini basi nafikiri taarifa rasmi ya mazishi ni lini tutapata, kwa sababu sasa tumeshaingiliana na nadhiri, tutapata taarifa rasmi msiba au mazishi yatakuwa lini. Kwa hiyo basi tunawakaribisha kwa hayo yote. Tukitoka la mazishi basi tuje kwa pamoja tumsindikize mzee wetu, kama tunajua mchango wake mkubwa katika abasia yetu, lakini pia katika sisi kama Wakristo tunamfahamu zaidi. Kwa hiyo niwaombe tumuombee hasa zaidi ili Mwenyezi Mungu ampokee huko mbinguni. Mwalimu anasema anataka watoto wapige picha ya pamoja hapo nje. Kwa hiyo basi watoto mnaalikwa na mwalimu, tutafanya picha ya pamoja huko nje.
Na yeye napiga picha na yeye.
Tuombe.
Utachukua moja alafu utachukua hiyo, sawa?
Ee Bwana, sisi tulioshibishwa kwa sadaka kubwa namna hii, tunakuomba utujalie tuitunze zawadi hiyo iletayo wokovu, wala tusiache kamwe kukusifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bibi, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Una umri gani wewe bibi?
Nimezaliwa 1940.
1940, miaka 83 iliyopita. Kwa hiyo una umri wa miaka 83. Hongera sana bibi.
Asante.
Na wajukuu ndo hawa.
Ndio hawa.
Okay. Wewe ni
Huyu ni mjukuu,
Mimi ndo mjukuu.
huyu ni mjukuu.
hivi vitukuu.
I say, sawa kabisa. Mwenyekiti, una bahati kuwa na bibi pamoja na mke wako.
Naam. Ndio.
Anti, unaitwa nani?
Naitwa Fausta.
Unaitwa Fausta.
Ndio.
Okay, wewe ni mama wa familia hii ya mwenyekiti.
Ndio.
Okay, unaweza kutuambia mawili matatu furaha yako kutushirikisha kwa kijana wako kupata komunio?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii ambayo amefikia, lakini pia namshukuru pia ni kama mama ambaye ameweza kumlea huyu mtoto mpaka amefikia hatua hii.
Ndio. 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 Sawa kabisa. Yeye ndo alikuwa anakaa naye.
Ndio, yeye alikuwa anakaa naye.
Sawa kabisa. I say, bibi hongera, unapata hizo pongezi.
Asante, asante sana.
Maana yake kumfikisha kijana hapo na akafaulu, maana yake kuna mtihani. Na akafaulu hayo masomo, amepata komunio sasa kabisa.
Sana sana. Roho Mtakatifu amefanya kazi sana.
Okay, basi tuliongea na mwenyekiti mawili matatu juu ya kanisa hili ambayo mimi ikanipendeza sana. Wewe umekuwepo hapa kwa miaka mingapi bibi?
Mimi nimezaliwa hapa hapa na nitafia hapa.
Kabisa.
Mimi ni mzaliwa wa Ndanda.
Paroko wenyewe wa kwanza alikuwa nani?
Paroko wa kwanza alikuwa Father Tarasis.
Father Charles.
Tarasis.
Taresi. Kutoka wapi huyo?
Ujerumani.
Alikuwa ni Mjerumani. Sawa kabisa. Aisee, hongereni sana. Ndio hiyo miaka ya
nyuma, wakati mimi niko kama huyu.
Uko kama huyu. Aisee. Wewe unaitwa nani?
Geoffrey.
Geoffrey. Wewe lini utaanza mafundisho? Bado eh? Una miaka mingapi? Nimesahau. Sawa, basi mimi ni washukuru. Mimi naitwa Pascal Maziku wa Utume wa Familia Nyumba Aminifu, pia bora, lakini pia maisha ya miito mingine mitakatifu. Nimefurahi kukutana na mwenyekiti, maanake tulikutana mara ya mwisho mkiwa mnasimamia harusi pale. Kwa hiyo nikamwambia mwenyekiti, kwa kweli nimefurahi sana. Anasema milima haikutani ila binadamu wanakutana. Basi mimi niwatakie sherehe njema ya kijana wetu. Unaitwa nani? Aha. Komunio ya kwanza ni nini? Sawa. Okay, sawa sawa. Manake ndio umepata. Au Ekaristi Takatifu ni nini?
Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu kweli na mtu kweli, katika maumbo ya mkate na divai.
Hongera sana. Asante. Okay, basi mimi niwapongeze na niwatakie kwa kweli utume mwema. Tuendelee kuwasiliana. Asante sana.
Asante.
Hujajitambulisha shemeji?
Mimi naitwa Fausta Edward Steven Ketao.
Ndio.
Au kwa jina lingine Mrs. Geoffrey Salvatore.
Ndio. Aha. Wewe mwenyeji pia wa hapa?
Ni mwenyeji wa Ndanda.
Mwenyeji wa Ndanda. Hivi kabila gani hasa wapo Ndanda? Wangoni, Wazigua, wa nani?
Kabila loko Ndanda ni wa Makua, Wayao, wa Makonde, wa Mwera.
Ndio. Aha. Kwa hiyo nyinyi ni lipi kati ya haya?
Sisi tutachanganyika, tuko wa Mwera, tuko wa Makua, yote tunachanganyika. Tuko.
Hongereni sana. Na bibi wewe kabila gani sasa?
Mimi Mmakua.
Wewe Mmakua original.
Na ndio wenyewe Ndanda.
Ndio mwenye Ndanda yenyewe.
Ametoka mwenye hatia Msumbiji.
Ndio.
Akaingia Ndanda hii, akaifanya Ndanda iwe Ndanda.
Ndio.
Na ndio aliyoikaribisha misionari Ndanda.
Aha.
Babu yangu mimi mwenye hatia. Mzaa mama.
Okay. Ndio aliyeikaribisha hii shirika ile wa Benediktini. Akawapatia na maeneo haya si ajabu.
Akawapatia maeneo haya wakati huo, si unajua sasa wakati wa ukoloni.
Ndio.
Walikuwepo machifu na nini, sasa yeye alikuwa mwenye.
Ndio.
Kwa siku hizi tunaita chifu.
Chief.
Lakini
yeye ndio alikuwa chifu. Baba yako wewe sasa.
Babu.
Babu.
Alionzaa bibi, alionzaa mama.
Aha. Aise, wewe unaitwa nani?
Mimi Bernadetta Joseph.
Bernadetta Joseph. Ukiwa na furaha sana kama hii ya mjukuu kupata komunio, huwa mnaimba wimbo gani?
Kristu Bwana leo daima na milele. Kristu Bwana leo daima na milele. Kristu Bwana leo
daima na milele.
Kristu Bwana
leo daima na milele.
Wa milele
leo daima na milele.
Wa milele
leo daima na milele.
We mkombozi
leo daima na milele.
Mkombozi
leo daima na. Alafu kigelegele kile cha juu kabisa.